Walioko shuleni sasa hivi wako 248 ambao wako katika shule mbalimbali katika wilaya yako.
Mm. Mm.
Lakini mwezi wa 4 tuliendesha zoezi la kitaifa la utambuzi wa watoto wenye mahitaji maalum.
Mm. Mm.
Tulikuwa tuna timu ya mkoa na mimi nikiwa mmoja wapo, tulifika ofisini kwako. Kwa bahati mbaya hatukukuta, tulikuwa kwenye majukumu mengine, ila tulisaini kwenye kitabu.
Mm. Sawa.
Kutokana na zoezi hilo tulipata watoto wengine ambao wako nje ya mfumo wa shule na walio wengi wameshindwa kuatendi kutokana na matatizo kama haya.
Mm. Mm. Mhm.
Hawa wamebahatika wachache wanahudhuria kwa sababu wako jirani na shule, lakini wako wengine unakuta wanatakiwa wavuke angalau hata mito miwili mitatu waweze kufika. Kwa hiyo hata wakipewa baiskeli nafikiri bado itakuwa ni changamoto.
Mhm. Mhm.
Lakini wako wanafunzi wengine wenye ulemavu wa aina nyingine ambao tuliwashauri na kuwapa referral za kuandikishwa shule, wale ambao walikuwa bado hawajaenda.
Mm. Mhm.
Lakini pia kuna wengine wanatakiwa wapate operation. Kwa mfano kuna mwanafunzi mmoja yuko shule ya msingi Shiringa, yeye ni ana matatizo ya macho, jicho moja akiacha yote haoni, akifumba ile jicho moja bovu lile.
Mm. Mm. Mm.
Tuna wazazi wapatao watano na mwalimu mmoja ambao wamewasindikiza watoto hawa wenye ulemavu wa viungo.
Mm.
Tulitegemea kupata watoto 9, lakini tumepata watano, wanne hawajafika, lakini nahisi kutokana na umbali.
Mm.
Hili la kugawa baiskeli kwa watoto walemavu, na kama utambulisho ulivyofanyika na maelezo mafupi ambayo afisa elimu maalum ameyatoa, basi wale walengwa ni hao ambao wako mbele yako. Basi sasa, bila kupoteza muda, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe ili uweze kuwalau kuongea machache, kuongea nao na baadaye utafuata hilo zoezi la kukabidhi baiskeli.
Sawa sawa.
Karibu sana mheshimiwa.
Ndugu zangu, kwanza nimpeni pole sana ya safari kutoka huko mlikotoka. Bahati nzuri mmewakilisha vizuri, wako wajumbe kutoka Itale na Mbebe na Isongole, kote mbali, lakini Waitumba hapa hakuna. Lakini nyie nashukuru mmewakilisha vizuri sana. Hii zoezi tunalofanya leo ni la mnawakilisha wilaya nzima. Pia nipende kuwashukuru walimu ambao kwa kweli kwa kazi kubwa mnayoifanya na ya moyo na ya uzalendo hasa ya kuwatumikia serikali yenu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa kwa tendo la kuwalea watoto zetu hawa ambao wana ulemavu. Na wote wataalamu mliopo hapa, habari ya asubuhi. Hii sasa, kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nyingi tumepata hivi vifaa, lakini tulikuwa tukiendelea kuweka shughuli zetu vizuri. Tumekuwa na shughuli mbalimbali za kiserikali zimepita na nyinyi wenyewe mlisikia Mwenge na kadhalika, lakini tulikuwa pia tunaweka mazingira ya hawa watoto zetu ambao wana ulemavu. Na kwa serikali wilaya ya Ileje tuna mikakati mizuri ya kufikia kuwalea vizuri hawa watoto wetu ambao tayari tumeshawatambua na tunaendelea kuwatambua, ili katika mikakati hiyo tuweze nao wakapata haki yao ya kupata elimu kama walivyo watoto. Namshukuru mratibu. Juzi wakati Mwenge unapita tulikuwa na darasa. Tumeshaliandaa darasa maalum kwa ajili ya watoto walemavu ili waweze kupata elimu, lakini pia wapate vitendea kazi kama vile hizi baiskeli na vitu vya kujifunzia na kufundishia vile, kuwafundishia vile vile. Kwa hiyo niseme tu serikali yenu ya awamu ya 5 inawatambua watoto hawa na imewaweka katika level moja, hatua moja sawa sawa na watoto wengine. Inaendelea kutoa miundombinu na kutenga bajeti yake kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa, vitendea kazi wakiwa mashuleni, lakini hata vyombo vya kurahisisha usafiri, lakini hata miundombinu ya majengo. Sasa hivi tumekwishahimiza karibu shule zote zitengeneze miundombinu ambao watoto wetu hawa wanaweza wakaitumia bila bughudha yoyote. Tumetaka au tumedhamiria kufanya kituo cha Ilulu, shule ya msingi Ilulu kuwa senta yetu kubwa, ambapo mratibu bado tumeshamwelekeza afanye pale na ofisi yake ili aweze kuhudumia wilaya nzima akiwa pale, akiwa na wahudumia watoto wale karibu. Tuna mawazo ya mbali zaidi. Nyie mmetoka mbali, mtoto mmoja mmoja wako huko. Kuna changamoto kama hivi tumeambiwa na mratibu. Maeneo mengine unaweza ukampa mtoto baiskeli, lakini kuna mto bado akashindwa kuvuka na ile lengo tusifikie. Tuna mpango wa kutengeneza mabweni ya hawa watoto katika senta moja ya shule ili wapate huduma zote pale pale. Na ndio maana tunasema mratibu awe na vision, awe na mtazamo mkubwa wa kuangalia kwamba senta yake iwe pale, sababu tuliyokuwa nayo ya kumfanya senta yake iwe pale ili kuwafanya hawa watoto wawe mahali pamoja. Yaani mabweni wanapata chakula, wanapata miundombinu yote, vitendea kazi na huu usafiri kama wa baiskeli, ili uweze kumfanya afike kwa urahisi darasani na kufanya kazi zake na kurudi bwenini, sehemu anapolala pawe salama na chakula na kadhalika. Vyoo tunavyojenga shule ya msingi Ilulu vitakuwa vyoo tofauti kuliko maeneo mengine yoyote. Vile pale vitaweza kukidhi mahitaji ya hawa watoto zetu walemavu. Kwa hiyo serikali yenu, huu ndio mtazamo wake juu ya hawa, haiwabagui wala kuwanyanyapaa. Kwenye matibabu tunafahamu kabisa wapo watoto ambao wanahitaji matibabu kama ambavyo wamesema mratibu. Tutahakikisha hawa wanapata matibabu na wengine, yani wapate haki kama walivyo watoto wengine. Nitoe wito kwa wazazi wengine ambao bado hawajatambua kama serikali hii inawatambua na kuwajali watoto walemavu, basi wawatoe watoto wao wawalete serikalini tuweze kuwatoa msaada wa kuwahudumia wa kibinadamu, wa kuwahudumia hawa watoto. Tunawatambua ni watoto na katika serikali hii wanapata nafasi kama walivyo watoto wengine, nafasi za kusoma sekondari, nafasi za kusoma chuo kikuu, nafasi hata za kufanya kazi. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kabisa watoto hawa ni lazima wapatiwe nafasi kama watoto wengine, lakini pia hata wakifikia kupata kazi, kila mwajiri, nirudie tena, kila mwajiri, iwe sekta binafsi iwe sekta ya umma, atenge nafasi za ajira kwa ajili ya watoto walemavu. Kwa hiyo hatuwezi tukatwanga maji kwenye kinu kwamba tunafanya jitihada chini, mtoto mlemavu amepata msaada mzuri, amefika kiwango cha kuajiriwa baada ya chuo kikuu, akose ajira kwa sababu yeye mlemavu. Hapana, serikali yenu imeelekeza kwa ajili wote wanaoajiri waangalie nafasi za walemavu na kazi zipo. Kwa hiyo sisi tunawatambua kama watoto wengine. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wazazi kwa moyo wenu, kwa kuwaleta watoto wenu kwa siku hii ya leo.
Wajumbe mliopo humu ndani. Mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana. Kwa tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutambua hawa ndugu zetu kwamba nao ni kama sisi wenyewe. Mkuu wa wilaya, kwa tendo hili lililoonyesha leo italeta hamasa hata wale waliofichwa, nafikiri watafichuliwa.
Hali ya matukio kwenye wilaya yetu ya Ileje ipo kwa sababu wananchi kama walivyo maeneo mengine hawana uelewa mzuri. Wanapopata mtoto labda mlemavu wanaona kwamba labda ni balaa au ni kitu gani. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuendelea kuwaelimisha, na sasa hivi unaona wanajitokeza baada ya hasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua na kuweka kipaumbele pia katika kuwatambua watoto hawa. Hii inasaidia sana kwa sababu wananchi sasa au wazazi wa watoto wao wameshaanza kutambua na kuwatoa wazi watoto wao. Na jinsi ambavyo tunaendelea kujitolea na kuweka sawasawa mazingira yao kuanzia mashuleni, miundombinu lazima ikizi mahitaji yao hawa watoto, lakini pia tunawajali hata kwenye matibabu.
Tunawatafuta wale ambao walemavu kwenye yale magonjwa au athari walizopata kutokana na ulemavu huo. Niseme tu zinatibika. Tumewahi kusikia watoto hata wenye vichwa vikubwa wanapata matibabu sasa hivi humu humu ndani nchini na hata nje ya nchi, tukishirikiana na wadau wengine. Lakini wale ambao wana mpasuko kwenye lipu hizi za mdomo wanapata matibabu. Kwa hiyo tunaendelea kuwajali na namna ambavyo tunashiriki, serikali tumejitoa kushirikiana nao vizuri, basi nao wanatambua sasa, wameanza kuwatoa watoto. Lakini tatizo hilo lipo na wengine ambao hawatambui, basi tunaendelea kuwatafuta ili kuwaelimisha zaidi. Ya mimi nitoe wito tu kwa wananchi wote wa wilaya Ileje. Sasa hivi ni zama za sayansi na teknolojia. Watoto kama hawa walemavu tunawatambua, na hakuna haja ya kujiona kwamba una balaa baada ya kuzaa mtoto kama huyo. Atapata huduma kama wengine. Lakini yako yale mambo ya kishirikina pia ambayo kwa kweli katika jamii yetu yanavunja amani sana. Mtu labda kwa uzee wake mnasema mchawi, mnamuua na kadhalika, na kuhusiana uchawi au ramli ambazo ni chonganishi. Hivi vitu kwenye wilaya Ileje tunavikataa kwa nguvu zote. Naomba ushirikiano wa wananchi wote kwamba tuishi kwa amani, tusiendekeze ushirikina, tujali watoto wetu na hasa walemavu na watoto wengine wote. Unyanyasaji wa kijinsia usiwepo, ili tuendelee kupata amani, tupate nafasi kubwa ya kuzalisha na kuangalia shughuli za maendeleo katika wilaya yetu.
Naitwa Mwalimu Bashir Clement Msegea, afisa elimu wa elimu maalum wa wilaya hii ya Ileje. Kwa zoezi hili la leo la ugawaji wa baiskeli hizi au viongeza mwendo vya watoto wenye ulemavu wa viungo. Kwanza nashukuru zoezi limeenda vizuri, mkuu wa wilaya ametokea kunisapoti katika sekta hii ya elimu, hususan kitengo hiki cha elimu maalum. Kwa kweli ni ngumu kuwapata viongozi ambao wanaweza wakasemea watoto wenye ulemavu. Wengi unakuta hawajui au unakuta pengine wana negative attitude, lakini kwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya anaonekana kuwa na uelewa na anawasapoti na ana feel kuwasaidia. Na zoezi limeenda vizuri. Tulitegemea kukabidhi baiskeli 9, lakini tumetoa baiskeli 5 kutokana na wale waliohudhuria na wengine wameshindwa kutokana na umbali. Na zoezi litakuwa ni endelevu kwa sababu bado kuna baiskeli 10 zimebaki. Kwa wale wanaohitaji tutaendelea kuwatembelea katika vijiji vyao na kuweza kuwapatia baiskeli hizo. Lakini lengo kuu la hizo baiskeli ni kumsaidia huyo mtoto ambaye alikuwa hana uwezo wa kufika shule kutokana na maumbile yake aweze kwenda shule, kwa sababu tunajua akili wanazo na uwezo wanao, walichokosa tu ni namna ya kufika. Tunaamini wakipata shule au wakapata elimu watakuwa ni raia watumishi wenye uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa. Na lengo tunataka pia kujenga shule ambayo itakuwa ni shule ya bweni, na mategemeo yetu ni kwamba itakuwa ni Ilulu na itaitwa Ilulu Mchanganyiko. Kwa hiyo pale sasa tunaandika andiko mradi ambalo itaonesha mahitaji ya madarasa, mahitaji ya mabweni na nyumba za walimu, na itakuwa ni shule nzuri kwa kweli ambayo itakuwa inatambulisha wilaya yetu. Na tuna walemavu wa aina nyingi, tuna viziwi, tuna viziwi wasioona, tuna walemavu hawa wa viungo, tuna walemavu wa ngozi, tuna walemavu wa akili, wote tunao na wengi wanapata elimu. Mpaka sasa hivi tunao 248 ambao wako shuleni. Kwa hiyo na hawa wanaoongezeka wako 5 na wengine ambao tutapata watavuka kwa idadi hiyo.
Nashukuru serikali kwa ajili ya kutoa msaada kwa hawa watoto wenye mahitaji maalum. Ninawashukuru kwa sababu hawa watoto sio kusema wamerogwa au labda wamefanya makosa mbele za Mungu. Hapana, ni Mungu tu ameamua wawe hivi. Lakini pia ninaishukuru sana serikali kwa sababu wamewapa baskeli ambazo hata mimi zitakuwa zimenirahisishia katika kufanya kazi. Hizi pia ni zana nzuri kwa ajili ya hawa watoto walemavu, watajifunza kutembea, watafanya mazoezi ya viungo vizuri.
Naomba serikali iendelee hivyo na pia itutafutie vifaa vingine, mfano miguu bandia, maana kuna watoto wengine wana matatizo ya miguu, hawawezi ile miguu ipo legelege, haiwezi kakaza. Msaada mwingine matibabu. Ninaomba serikali itusaidie matibabu kwa hawa watoto kwa sababu wanafanya kuonekana wametengwa, hawatambuliki, lakini kwa sasa hivi awamu hii ya 5 hawa watoto wanatambulika, na hivi sasa hivi wanakula shuleni, wanakuja shuleni vizuri, wanasoma, wanafanya wengine kazi za mikono kabisa. Asante sana.
Nashukuru sana kwa kutukumbuka serikali kutupa msaada huu wa baiskeli kwa ajili ya watoto wetu. Mimi naitwa Tumikia Mtafya, mtoto wangu anaitwa Sanifu Mwambene akiwa anasoma darasa la kwanza. Naona na namshukuru pia kwa sababu amelikumbuka hili swala na mpaka akatufanyia utekelezaji.
Tiswege Mshani, nimetokea Isongole, mwanangu anaitwa Lusajo Lukali. Ninashukuru kwa msaada wa serikali kwa sababu umetutambua na sisi, wameturahisishia kuwapeleka watoto shule. Tunashukuru sana.
Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa msaada aliotupa kwa ajili ya watoto wetu walemavu. Kwa kweli tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 5 kwa ajili ya kutambua watoto wenye matatizo ya ulemavu wa akili na kadhalika. Lakini vivyo tunamshukuru kwa sababu amesema kwamba kuna shule ambayo imeanzishwa ile ya Ilulu kwamba itakuwa watoto wenye mahitaji maalum watakuwa wanaishi hapo hapo, kulala na huduma zingine zote. Kwa hiyo italeta changamoto, hakutakuwa na changamoto tena kwa ajili ya watoto walemavu. Kwa mfano mimi mtoto wangu huyu Martin Gabriel Mwashiteti ni mtoto ambaye alikuwa anaishi katika mazingira magumu sana, anaishi na bibi yake, lakini kwa baskeli aliyepewa mtoto Martin itamrahisishia kutoka nyumbani kuja shuleni na kuhudhuria masomo kama kawaida na kurudi tena nyumbani kwake. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutambua hilo. Asante sana.